Hapo.
Yaani belesha iko
Soko yani hapo yani kwa mfano huu
wamelaza hizi nondo. Kwa sababu kama zimesukwa hii silea nondo hii tungeona imesukwa. Ndio maana nakuuliza ili waje wasuke watakuja kubomoa hapo.
waje.
Hizi nondo wamelaza. Hakuna nondo iliyosukwa. Na meneja, bahati mbaya
Meneja, msikilize mkuu anapoongea bwana.
sana hii barabara unakumbuka tulikuwa tulete mwenge hapa. Lakini ilikuwa ni mwezi wa 7. Mkasema maji yamejaa hapa na hakuna kilichokuwa kinaendelea. Ila sasa hivi tangu mwezi wa 7 wote huo kipindi cha ukame, sasa hivi mvua zinaanza, maana yake hapa hii tatizo watu hawatapita hapa. Na ndio mnaweka vifusi. Lakini nsije nikakuta eti kifusi kimesababisha watu wasipite hapa. Maana mvua inaanza ndio mnakuwa bize kuweka vifusi hivi. Na sijui mtashindilia lini, mtatawanya lini. Hiyo tuelewane. Lakini huyu mkandarasi itakiwa kuisha lini barabara? Tangu tarehe 18.
Sasa maji yanajaa na kikao
Kwani jana ndo kamanda wa TAKUKURU amekuhitaji? TAKUKURU ulihitajika tangu wiki ngapi zilizopita?
kama wiki moja hivi.
Eh?
Wiki moja.
Kwa nini ulikimbia sasa?
Sikukimbia mkuu, kwa kwenye majukumu ya kazi.
Kwa nini hukumwambia upo kwenye majukumu ya kazi? Kama ni Dar es Salaam, kuna excuse. Kama ni Dodoma, nipo Dodoma na majukumu ya kazi, nitarudi siku fulani nitakuja.
Tuliongea kwenye simu kaambia kuna mtu ambaye nimemwachia ofisi pale.
Mbona hakumfuata? Kwa yeye kamanda ndio azunguke anawatafuta nyie.
Sio.
Huyu mkandarasi hukumwambia aje?
Nilimwambia aje, lakini nashangaa mpaka sasa hivi napigia simu apokee.
Tulishindwa kupitisha mwenge hapa kwa sababu ya uzembe wenu mdogo tu. Ukawa na visingizio vingi. Kipindi chote cha ukame barabara hii haikutengenezwa. Leo mvua zinaanza ndio mnaanza kuweka vifusi hapa. Kwa hilo hatutakubaliana nao. Kwa nyinyi fanyeni kazi, tusije tukakuta gari imekwama au mwananchi ameshindwa kupita hapa. Na wewe yasema wananchi hawa, nyinyi wakati hawa wanaitukanisha serikali, nyinyi mpo huko mbali tu mnakula maisha, wala hamjui nini kimetokea huko. Kwa na hilo hatuwezi kukubaliana nao. Na huyu mkandarasi nasikia barabara zote anapewa yeye. Sasa najua wewe hutoi barabara. Wewe hutoi tenda, inatolewa huko mkoani. Nani DAF?
Naam.
Mwandikie rasmi barua kwamba huyu mkandarasi huyu kwanza hapa tusije tukamsikia.
Sawa. Sawa.
Barabara zote anatukanisha serikali na wananchi. Ukienda ile barabara inaitwaje ile ukitoka Usagara kwenda Kagera, ile barabara hakuna kitu kilichofanyika. Baada ya kuhamisha mwenge kutoa hapa tupeleke kule ilishindikana. Lakini mpaka sasa hivi pia hakuna kilichoendelea. Ukitoka pale Usagara, ile barabara kutoka Usagara kwenda Idetemia, nayo ni huyo huyo mkandarasi, hakuna kilichofanyika. Unatoka kuna barabara inatoka Kijima unaenda sijui ni Mwamaguha kule mpaka boda ya Kwimba. Ile barabara amelipa hela zote, lakini kuna makaravati yote yanayotakiwa kuwekwa pale hata moja halijawekwa.
Sawa.
Misasi Mwasagera ni huyo huyo mkandarasi. Yeye ndo anapewa barabara zote, lakini hakuna anachokifanya. Kwa muandikie sisi, unaweza ukamsumbua huyu manager, lakini kumbe naye ana bosses ambao wanamsumbua, hana cha kufanya.
Sawa. Sawa sawa.
Kwa hiyo sasa wewe mwandikie kwamba huyo mtu wao kama wanamhitaji wampe barabara, lakini sio hizi.
Nimelipokea. Sawa.
Wakandarasi wanatembea wanatafuta kazi, hawapewi kazi, anarundikiwa zote. 90% za barabara mkoa wa Mwanza anayo huyo mkandarasi. Yeye ana nini? Mbona hamalizi? Alafu ukimwambia anasema nipo busy na kazi nyingi. Hizo kazi anapewa na nani? Serikali hii. Kwa hiyo tumpe barabara zote akae nazo, alafu aseme yupo busy ana kazi nyingi. Yaani yeye ndio peke yake mkandarasi. Lakini na wewe una uzembe wako mwingi. Unao vijana pale, aidha huonekani ofisini au una shida gani? Sasa hao vijana kama unashindwa wanakushinda, waripoti kwenye mamlaka zako. Hapa hii barabara baada ya kuona kamanda wa TAKUKURU anafuatilia sana, wametoa shilingi milioni 15 kuziba watu wasifanye. Sasa unachoficha hapa ni nini? Kwamba hii barabara baada ya mwakani ibomoke. Sasa wewe najua si hukuwa wewe, vijana wako wamechukua hela kwa mkandarasi kuziba midomo watu wanaopita pita hapa kukagua hii barabara.
Kamanda wa TAKUKURU, mimi nakushukuru mno. Yaani uwapekue, usiogope mtu wala usihofie mtu. Wapekue popote, yani stage by stage. Pitia barabara zote hizo nilizokutajia. Yaani asikubabaishe mtu. Na wewe wakati wanakutafuta unasema unasafisha bastola yako, umenunua mafuta, unasafisha bastola, atakaye kusogelea, aidha ujiue wewe au upige mtu risasi. Nani? OCD. Hiyo bastola mumnyang'anye. Afuate taratibu upya za kumiliki silaha. Sio nidhamu ya mtu anayemiliki silaha anatishia watu. Mimi sina matatizo na wewe.
Natishia
Inawezekana kabisa na wewe upo katika tension. Kama hizi barabara hutoi wewe tenda, obviously inawezekana hata huyu contractor huna say naye. Lakini uwe mkweli. Tukija hapa sisi tutakubomoa wewe. Inawezekana hata hujui chochote. Hata hizo hela zinatolewa kwa nini? Wanachoficha hapa ni nini sasa? Fuatilia hata hizo hela walikuwa wanatoa kwa ajili ya nini? Wanampa nani? Milioni 15 imetolewa. Na huyo kijana anaitwa Boni. Ni Boni au nani? Huyo wa TARURA.
nani kosea.
Hosea. Yani umhoji mpaka kijulikane kila kitu. Na huyu manager mhoji nyaraka zote alizokuwa anaficha akupatie. Asipokupatia wewe niambie. Lazima tumalize hii mizozo midogo midogo. Tunakuja kuchafuka, serikali inachafuka kwa vitu vidogo tu. Mtu mmoja tu amekaa ofisini anachafua serikali. Tumeelewana bwana? Nasema inawezekana hujui. Toa ushirikiano. Kamanda TAKUKURU anachohitaji mpe.
Sawa.
Kama umekula wewe, basi wewe mfikishe mahakamani. Kama ni yeye anahusika mfikishe. Lakini muhoji, hakuna nyaraka hata moja ibaki. Kila unachokihitaji mpaka ujiridhishe barabara zote tulizokuambia. Na wewe utoe recommendation katika mamlaka zako. Huyo mkandarasi kwa yeye tu apewe barabara zote, alafu anatusumbua. Sasa hii hao wananchi tunakuja kuambia nini? Hii mvua tunaambiwa tuna El Nino. Ikimwagika leo hapa watu watapita hapa. Eti watapita hapa leo. Leo ikimwagika mvua. Alafu tuseme mkandarasi tulimpa kazi nyingi. Ni sahihi?
Sasa
Ndio tuwajibu hawa wananchi. Hizo kazi anazipewa, anajipa yeye au tunampa sisi? Na ukiona anazingua, haeleweki, aandikie mamlaka zako, wamtoe mpe mtu mwingine. Alafu bahati tota bad enough. Hela zote mmeshampa.
bado pale kinyume na
Ukipita mitaro hiyo yote tumepita hiyo. Hela za mitaro yote mmempa. Sasa ukiuliza mmempa kwa utaratibu gani? Ni nani au mnampa mnagawana? Sasa kwa nini alipo? Nani anaidhinisha certificate? Sio analipa kwa kazi.
ndio.
Kwa kipande, mitaro kwa kipande fulani, mna raise certificate, mnaithibitisha analipwa. Sasa why amelipwa mitaro yote na mtaro hamna uliojengwa? Hiyo mitaro iliyojengwa itapitisha maji gani?
Actually ile ndio kipimo ambacho kilikuwa kijengwe kipindi hiki. Ni ile tu basi hamna
Twende tuhakiki hiyo mitaro. Ilikuwa inatakiwa kuwa mitaro ya aina gani? Upana gani na urefu gani?
iko nani kwenye mchoro karibu mita
Urefu gani?
kwenda chini kama 0.7 of the meter
Ni sentimita ngapi huko?
70
Sentimita 70. Upana?
upanda chini 50 juu kama 1.2
Chini kule 50, juu mita 1.
tamam.
Upana kwa maana sentimita 50 chini, juu mita 1.
Yes, tamam.
Urefu sentimita 70. Hebu twende tuhakiki hiyo mitaro.
Mwenyekiti,
Si hayupo. Ni nini hicho?
hata kulipa bado hajalipa kazi.
70 sio? Umeona? Sentimita 60. Na huku unasema hiyo sentimita ngapi?
Chini ni kama 50.
50. Hiyo ni ngapi? Sawa. Ndio hii sawa.
Sasa na nyinyi mnaona hakuna kilichofikiwa, ila tunaambiwa tu kwamba kuna hela zinatolewa kuziba watu midomo wasizungumze. Lakini nashukuru sana kamanda wa TAKUKURU wa wilaya hii anafanya kazi yake nzuri sana. Ameshakamata watu na mpaka sasa hivi wapo ndani kwa mahojiano. Huyu manager wa TARURA yeye alikimbia, lakini tumempata tulipompata tumemleta hapa. Na tulimwambia afike, la sivyo tutatoa matangazo nchi nzima, atafute mahala popote alipo. Lile daraja mliloliona kuna vitu ambavyo vilifanyika pale ambavyo havikuwa vizuri, nalo lipo chini ya kiwango.
Tuliambiwa kwamba wabomoe waanze kulijenga upya, na nafikiri walikuwa wamebomoa wameanza kujenga upya. Kwa ndio tunaendelea na barabara zingine. Tumebaini kwanza huyu mkandarasi aliyepewa barabara hizi kuna mambo mengine hayapendezi sana, kwa sababu ukiona hata manager wa TARURA anasema kwamba huyu mtu kila akimfuata anasema ana kazi nyingi. Manake ni miradi hii ya barabara hasa hatujui anapewaje, nayo ni ya kufuatilia. Tumeshampa kazi hiyo kamanda TAKUKURU atafuatilia na kwa mamlaka zake za juu, lakini na sisi pia tumemwelekeza dasi ataandika barua kwa rasi kujua huyu mtu hizo barabara anapewaje zote hizo yeye peke yake, alafu akiulizwa anasema ana kazi nyingi. Lakini pia unaona ujenzi wenyewe unavyoenda, yapo maeneo mengine hayajajengwa vizuri, chini ya kiwango. Yote hayo tumebaini na tumetoa maelekezo.